Tumepata maelezo kwamba kuna baadhi ya watu wamekomenti sana suala zima la mwanamke kutengua udhu. Hili ni jambo la kushangaa, lakini kwa zama zetu halipaswi kushangaliwa, kwa sababu walio wengi wanaokomenti ni watu waropokaji, watu wasiojua nini kinachosomwa na nini kinachosemwa. Tulifundishwa na shekhe kupitia kitabu, alituambia jawabu la mtu asiyefahamu ni kunyamaza. Kumnyamazia mtu asiyefahamu ndiyo jawabu lake. Akatusomea abiati akasema, la tumari jahilan, usishindane na mtu mjinga, fatataaba, utapata tabu bure, hata kama utampa dalili, yeye hawezi kufahamu dalili. La tumari jahilan fatataaba, utapata tabu bure, lakini wama alaika itbuhu fatutaba, na si juu lako wewe kumlaumu, utalaumiwa wewe. Lakini wakati mwingine wale watu wanaoleta hizo comment huonekana kama kwamba wao wamejua. Nilianza kusema wakati tunaposoma suala zima la mwanamke kutengua udhu kwamba sisi tunasoma kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafii. Madhehebu ya Imamu Shafii ni kwamba ukimgusa mwanamke ambaye siyo maharimu yako, na mwanamke siyo maharimu yako ni yule mwanamke yoyote ambaye unaweza kumuoa kisheria. Miongoni mwa hao wanawake ambao si maharimu yake mtu ni mkewe. Kwa hivyo mke anatengua udhu. Tulisoma hivyo kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafii. Lakini kimsingi wale waliokuwa na shaka juu ya suala la mwanamke kutengua udhu, bora wangelikwenda katika fiqhul Islami, fiqhul Islami wa adillatiha, fiqhul Islami wa adillatuha. Hichi kitabu ni kikubwa, kinategemewa na wanawazuoni mbalimbali, ikiwemo katika vyuo vikuu vya Kiislamu. Hichi kitabu kinasomeshwa. Waende wakafungue katika mlango unaosema lamsul maraati, suala zima la kutengua udhu, kumgusa mwanamke. Katika maelezo yake shekhe huko anasema yantakidhu lwudhuu inda alhanafiya, hutenguka udhu kwa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, bilmasi lilmar'ati, kwa kumgusa mwanamke, lakini fi halati almubasharati alfahisha, katika hali ya kuvaana nayo yule mwanamke kuliko pindukia. Lakini huko kuvaana na mwanamke kulipe pindukia, maana yake pia ni kumgusa mwanamke. Mwanamke kwa maana hiyo, kwa madhehebu ya Abu Hanifa, anatengua udhu ukimgusa. Alichoweka yeye sharti kule kumgusa kwenyewe iwe umemvaa. Ukimgusa katika sura hiyo, mwanamke atakuwa ametengua udhu au anatengua udhu. Hayo ni madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Wa inda almalikiya, lakini madhehebu ya Imam Maliki wal Hanabila na Imamu Ahmadi Hanbali, wao wanasema mwanamke anatengua udhu bitilqai basharatai rajuli wa mraati, kwa kukutana ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke, Lakini kwa wao atatengua udhu fi halati ladhati, katika hali ukimgusi yule mwanamke kidogo ikaja ile hisia kwamba huyu ni mtoto wa kike niliyomgusa, awisha hawati, au kumgusa kwa matamanio. Maana yake pia Imam Maliki na Imam Ahmad Hanbali na wao wanasema mwanamke anatengua udhu. Walichokiweka wao ni kwamba utenguaji wenyewe pale utakapomgusa mwanamke uhisi kidogo zile habari ladhi. Ikiwa imefikia hivyo katika kumgusa kwako huyo mwanamke, udhu hapo utatengua. Lakini ukirudi nyuma bado unaweza ukasema Imam Malik na Imam Ahmad Hanbal kadhalika na wao wanasema kumgusa mwanamke kunatengua udhu. Suala lililopo, yule wa mwanzo Hanafi, yeye anasema mpaka umguse sana, umkumbatie sana ule mubashara wako. Imam Ahmad Hanbali na Maliki wao wanasema hata ukimgusa kidogo, lakini kwa sharti upate hisia fulani, lakini anatengua udhu. Imamu Shafii yeye akatoka katika hili suala la kukadiria kadiria, labda umguse kidogo au umguse sana, labda ukimgusa uhisi ladha fulani. Yeye akasema mwanamke ukigusana naye udhu unatenguka bimujarradi iltiqai basharatai rajuli wa mraatin, kwa mwachiliko tu wa kugusana mwanamke na mwanamme udhu umetenguka. Yeye hakuzingatia mpaka uhisi chochote, wala hakuzingatia mpaka uvaane naye sana. Lakini ukienda katika ujumla, wote wanakubali kwamba mwanamke ukimgusa ambaye si maharimu yako anatengua udhu. Tumefahamiana? Basi Mungu anatuambia wala takif ma laisa laka bihi ilmun, usilizungumze jambo usilokuwa na ujuzi nalo. Kwa sababu gani? Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Usikometi kitu ulichokuwa hujakijua. Hizi nilizozitaja hapa ni madhehebu zote nne, na kama wana wasiwasi watu waende katika fiqhul islami wa adillatuha, watayaona maelezo haya kwa ufasaha wake. Na hichi ni kitabu kikubwa kinasomeshwa vyuo vikuu vya Kiislamu. Na Uislamu kupitia mtume wetu unatueleza daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha ulilokuwa na nini na wasiwasi nalo. Sawa, nenda ukafanye lilo usilokuwa na wasiwasi nalo. Kwa hivyo wewe kama unahisi unapomgusa mkeo haiji hisia yoyote, mkumbatie, nenda ukaswali. Lakini sisi kwa kuondosha zile karai yara haula alhima yushiku an yakaa fihi, tunasema moja kwa moja kumgusa mwanamke kuna tengua udhu. Tunafahamiana? Tayib, tukiendelea, tulikuwa katika majosho ya sunna. Muislamu yako mambo anapotaka kuyafanya au anapokwisha kuyafanya anasuniwa kukoga. Miongoni mwa mambo hayo ghuslul idaini, kukoga mtu kwa ajili ya swala ya idi mbili, au ghuslul idaini, kukoga kwa ajili ya kuhudhuria katika swala za idi mbili. Mashru'iyatuhu, kuwa kwake sheria jambo hili. Anasema shekhe, Wayusannu lghuslu, inasuniwa kukoga yauma idi lfitri, siku ya Idul Fitri, wa yauma idi ladha, na siku ya idi ya kuchinja. Liman arada an yahdhura salata, kwa yule anayekusudia kwenda kuswali swala ya idi. Waliman lam yahdhur, na kwa yule ambaye hataki kuhudhuria. Lakini siku hii ni sunna kukoga kwa mnasaba wal idi mbili. Lianna yauma al-idi, illa ni kwamba siku ya al-idi yaumu zinatin, ni siku ambayo imesuniwa watu kujipamba, ni siku ya kujipamba, siku ya furaha, siku ya Idi yaumu zinatin. Fasunna alghuslu lahu, ikasuniwa kukoga kwa ajili ya Idi. Wadaliluhu, na ushahidi kwamba ni sunna kukoga kwa ajili ya Idi, ma rawahu Malikun fil Muwatta'i, juzuu ya kwanza hadithi ya 177, anna Abdallah ibn Umar radhiyallahu anhuma kana yaghtasilu yauma alfitri, alikuwa anakoga siku ya Idul Fitri, kabla an yaghdua ila almusalla, kabla hajatoka mapema kuelekea kule kunakoswaliwa swala ya Idi. Almusalla ni lile eneo lililoandaliwa kuswaliwa swala ya Idi, kwa kuwa huko wenzetu aghalabia haikuwa Idi yaswaliwa katika maeneo ya msikiti, bali yalikuwa inaswaliwa maeneo ya nje ya msikiti. Sawa? Tayib. Kwa hivyo ni sunna kukoga, na huyu sahaba alikuwa anafanya hivyo. Waqisa biyaumil fitri, pamefanyiwa kiasi kwa kuwa ni sunna kukoga kwa ajili ya Idul Fitri. Madhumuni ya Idul Fitri na Idul Adha ni mamoja, yote ni yaumu zina. Kwa hivyo na Idul Adha na yao ni sunna mtu kukoga. Na tukisema sunna kukoga, kadhalika mtu akikoga angalau atafute kilichokuwa mbadala wa kile anachovaa siku zote. Ni sunna siku ile kupata nguo iliyo mzuri tofauti na za siku zote, lakini siyo malengo ya Idi watu kuvaa nguo mpya kama ilivyokuja katika hadithi, hata kama iwe dhaifu, lakini hadithi inasema laisa al-idi liman labisa aljadidi, sio Idi iko kwa yule aliyevaa nguo mpya akaona ndiyo ameipata Idi. Innamal idi, Idi hakika si vingine hasa inayokusudiwa liman khafa alwaidi, iko kwa yule mtu ambaye anakaa kuogopea siku ya Kiyama. Kwa mfano ibada zake zimekubaliwa, kama sadaka zake zilikubaliwa na kadhalika. Lakini pamoja na hivyo bado mtu siku ya Idi anasuniwa kubadilika kidogo. Tunakwenda wayaabudu amala sahabi, inasapotiwa amali hii aliyoifanya huyu sahaba hadha. Wayaabudu amala sahabi hadha, inasapotiwa amali hii aliyoifanya sahaba huyu qiyasu ghusli lidaini, qiyas cha ukogaji wa idi mbili, ala ghusli ljumaati, na ule ukogaji kwa ajili ya swala ya Aljumaa. Lianna almaana fihima, kwa sababu maana ya kukoga kwa ajili ya Aljumaa na maana ya kukoga kwa ajili ya Al-Idi wahidun, Maana iliyokusudiwa ni moja, wa huwa atanadhufu, nayo maana yenyewe ni kujisafisha mtu, lijitimai nnasi, kwa ajili ya kukusanyika watu mahala pamoja. Unapokwenda katika mkusanyiko na wenzio, jitahidi kubadilisha harfu za sigara zako, jitahidi kubadilisha kama umebugia ugoro, sugua meno yako, ili ukihudhuria katika hadhara ya wenzio, wenzio wasije wakachukia. Huo ndio Uislamu unavyotuelekeza. Tunafahamiana. Mara nyingi huwa tunasema katika misingi ambayo Waislamu wanachukua hukumu kutoka ndani yake, msingi wa kwanza kitabullah, msingi wa pili sunnatu rasulillah, msingi wa tatu ijma'ul umma, alulamai lumma, msingi wa nne alqiyas. Kupitia kiasi tunaipata vipi hukumu na sheria? Tunaitizama jambo ambalo hukumu imekuja na kueleza jambo hili hukumu yake labda ni haramu. Tunalichukua hili ambayo hukumu yake imekuja, tunalitizama na jambo ambalo haikuja hukumu yake, hatujaiona katika Qur'ani, hatujaiona katika hadithi, hatukuiona ijmai imesema nini kuhusiana na jambo lile. Tunaliangalia lile jambo, kwani madhumuni ya hili ni nini na madhumuni ya hili ni nini? Kwa mfano, Qur'ani siku ya swala ya Ijumaa imeweka wazi, idha nudiya lissalati min yaumil jumuati fasau ila dhikrillahi, akasema wadharul bai'a, acheni kufanya biashara. Kwa nini tumeambiwa tuache kufanya biashara? Kilichokusudiwa kitatuzuia tusihudhurie swala ya Ijumaa. Je, kama mtu anapanda shamba lake na haikutajwa katika aya acheni kupanda, aendelee kupanda au aondoke? Tunasema pia ni haramu kupanda, pia ni kuozesha mwanawe wakati huo itakuwa haramu. Pia jambo lolote litakalomfanya asije Ijumaa, na hilo litakuwa haramu kwa mujibu wa aya iliyozungumza acheni kufanya biashara. Aya nyingine iliyokuja kwa kiasi, kwa mfano, Allah tabaraka wa taala anatuhusia sisi watoto kwa wazazi wetu, anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Katazo likaja, fala takul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako kwa lugha iliyo mbaya, nimechoka, nifanye nini, nikufanyieje? Ikiwa kumwambia hivyo ni haramu, Qur'ani haikusema usimpige kibao, lakini ukiangalia kumpiga kibao na kumwambia ninachoka, neno gani au jambo gani lililo baya zaidi? Bila shaka kumpiga gumi ni baya zaidi, lakini Qur'ani haikusema kuwa ni haramu. Tunachukua madhumuni yaliyokuja, fala takullahuma ufin, maana yake utamkera. Ukirudi kumpiga gumi huko tena sio kumkera, maana yake hatari yake kubwa. Kwa hivyo misingi hii minne ndiyo tunachukua hukumu zetu za Kiislamu. Yako mambo bado hayakufafanuliwa na Qur'ani, bado hayakufafanuliwa na Sunna, bado hayakufafanuliwa na ijmai. Mambo hayo yakaja kupata hukumu kupitia kiasi. Tunafahamiana.
Na kupitia kiasi ndiyo mambo mengi yanakuja, sio wakati wake. Lau tungelikuwa tuko katika somo la usulul fiqhi, basi tungelieleza mifano mingi. Tunafahamiana? Tayib. Warawa Ibnu Maja hadithi ya 1315 bisanadin fihi dhafun, kwa sanadi ya hadithi ambayo ndani yake muna udhaifu. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume yaghtasilu yaumal fitri, alikuwa anakoga siku ya Idul Fitri, wa yaumal adha, wa yaqwi alhadithu, na hadithi hii inapata nguvu tuliyosema ni hadithi dhaifu, ma sabaka, na yale maelezo yaliyotangulia, min amali sahabii, kutokana na yale matendo aliyoyafanya Ibnu Umar yanaisapoti hadithi hii dhaifu kupata nguvu, lakini kadhalika wal qiyas, inapata nguvu kupitia qiyas. Kama kuna usunna wa kukoga kwa ajili ya Aljumaa, basi ni sunna kadhalika kukoga kwa ajili ya Idi, kwa sababu madhumuni yote yanafanana. Tunakwenda pamoja. Waktuhu, wakati wa kukoga kwa ajili ya Idi, wa waktu ghusli idaini, na wakati wa majosho haya ya kukoga kwa ajili ya Idi, yabdau binisfi laili, unaanza wakati wake baada ya saa 6:15 utakuwa wakati wa kukoga kwa ajili ya Idi umeshaingia, min lailati lidi, ya ule usiku wa kuamkia Idi yenyewe. Waweza ukakoga saa 6:30 kwa nia kwamba ninakoga kwa ajili ya swala ya Idi kesho alfajiri au asubuhi. Tumefahamiana hapo? Lakini kila ukichelewa zaidi karibu ya ule muda wa kwenda kule katika swala ya Idi, ndio aula, kama tulivyosoma katika swala ya Ijumaa. Tayib, josho jengine la sunna, ghuslul kusufaini, ni kukoga mtu kwa ajili ya kwenda kuomba jua. Jua limepatwa, kabla ya kwenda kuomba ni sunna kukoga kwanza. Mwezi umepatwa, kabla ya kwenda kuomba mwezi uachiwe, ni sunna kwanza kukoga, ndio kusufi eh? Kusufaini ndio inaingia kusufi shamsi wa kusufi alqamari. Tayari mashruiyatuhu wa yusannu alghuslu lisalati kusufi shamsi wa khusufi alqamari. Wa dalilu dhalika, ushahidi wa sunna kukoga kwa ajili ya kusufi na khusufi, alqiyasu, ni qiyasi ala aljumuati, liannaha, kwa sababu ile aljumaa fi maanaha, iko katika maana hiyo hiyo ya kusufi au khusufi, min haithu mashruiyati aljamaati fiha, swala ya aljumaa inaswaliwa kwa jamaa na swala ya kusufi inaswaliwa kwa jamaa. Kwa hivyo unapotaka kuhudhuria katika mkusanyiko huo, nenda ukiwa umekoga. Lakini majosho yote haya yanabebwa na nia. Kama utachukua maji utajimwagia tu, haiwi ndiyo josho hilo la sunna kwa ajili ya Aljumaa. Liannahu sallallahu alayhi wasallama yaqul innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo unakoga kwa ajili ya Aljumaa, utie nia hiyo.
Unakoga kwa ajili ya Idi utie nia hiyo. Unakoga kwa ajili ya kusufi khusufi utie nia hiyo. Wa halumma jarra. Tunakwenda pamoja. Waktuhu, wakati wa kukosha josho la kusufi na kusufi. Wayadkhulu waktu lghusli lilkusufaini, bibadi lkusufaini, ndiyo bibadi lkusufaini, kwa kuanza tu kule kupatwa lile jua na mwezi na kutaka kuelekea huko. Wayantahi, usuna wake utamaliza binjilaihima, kwa kuachiliwa mwezi au kwa kuachiliwa jua. Ule usuna wa kukoga sasa kwa ajili ya kwenda kuswali swala hiyo utakuwa umemaliza, kwa sababu josho lenyewe linahusiana na kukoga kwa ajili ya kusufi, na kusufi jua lishaachiwa. Na siku hizi tumerejeshwa nyuma sana na wataalamu, tumeondoshwa katika maelekezo ya Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokufa kijana wake Ibrahim, na jua siku hiyo likaja likapatwa, walio wengi wakaona kwa kufa mtoto wa Mtume mpaka jua limepatwa, nafasi ya mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallama akawatoa huko maswahaba, akawaambia inna shamsa wal qamara, jua na mwezi, ayatani min ayati llahi, hizi ni alama mbili katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankasifani, jua na mwezi viwili hivi havipatwi bimauti ahadin, kwa kufa mtu yoyote. Sasa Mtume akaagiza, mtakapoona jua au mwezi vimepatwa, kwa lugha tunayotumia fasallu, mnachotakiwa nyinyi swalini, wadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, hata yanjalia mabikum, mpaka ile hali iliyoko kwenu iondoke. Ikisha kuondoka, nendeni mkalale, kwa sababu katika ashratu saa ni kuondoka nuru ya jua, ni kuondoka nuru ya mwezi. Umefahamu eh? Ukiona jua limepatwa, ukiona mwezi umepatwa, kuwa na hofu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaizungumza siku ya Kiyama, wa idha khasafa alqamar wa jumia shamsu walqamar yaqulu linsanu yaumaidhin. Basi likipatwa jua, mnatakiwa nyinyi kuswali, kuleta adhkari mbalimbali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee ile hali pale kwenu, sio awaondoshee hali ya kupatwa jua duniani. Na hapa ndipo tunapopata vile vile maelekezo ya kwamba jua litakalowahusu watu wengine halituhusu sisi. Sisi hapa kwetu jua likipatwa, sisi ndiyo tuliosuniwa kuswali swala ya Eid. Huko kwengine kama jua halijapatwa, wao hawana suna hiyo ya kuswali Eid. Tumefahamiana? Na sisi hapa likiwa jua limepita salama kwetu, lakini nchi nyingine huko jua likapatwa, sisi hatulazimiki kuswali swala ya Eid kwa sababu kwetu swala ya kusufi, kwa sababu kwetu sisi jua halijapatwa. Haya maelezo ukiyachukua haya unapata hukumu katika mambo mengi, lakini ukitulia na Mwenyezi Mungu akikupa hidaya. Umefahamu? Tai. Kwa hivyo waktuhu, tunakwenda josho la nne la sunna, ghuslul istisqai, kukoga mtu kwa ajili ya kwenda kuomba mvua. Wakati mwingine hufikwa na mitihani, pengine kutokana na maasi tuliyoyafanya, Mwenyezi Mungu akaamua kuondosha neema ya mvua. Madhumuni anataka turudi tukamlilie na kumnyenyekea. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa, na hasa anasema lau ingelikuwa nyinyi hamtelezi alafu mkamuomba Allah, basi Mungu angewaleta watu wengine wanaoteleza alafu wakarudi kumuomba Allah, kwa sababu Allah subhana anapenda kuombwa. Lakini sisi hapa duniani hata uwe bilionia hupendi kuombwa, eh? Si ndio jamani? Tayib, ay li salati listisqai yusannu alghuslu qabla alkhuruji li salati alistisqai, ni sunna kukoga kabla ya kutoka kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, qiyasan ala ghusli lkusufaini, na hii nayo inakisiwa katika josho analosuniwa mtu kukoga kwa ajili ya kwenda kuomba jua au mwezi viachiwe. Josho la tano la sunna, alghuslu min ghusli lmayiti, ni sunna mtu kukoga anapomaliza kumkosha maiti. Ni sunna mtu kukoga anapomaliza yule mtu kumkosha maiti. Wajua maiti kila mmoja anakufa kwa maradhi yake, eh? Unapokwenda kuuchezea mwili wake, yawezekana unaweza ukapata maambukizo ya maradhi yake. Sasa ni sunna kwanza, ukisha kumkosha maiti uende ukakoge. Ni maelekezo ya dini yetu, ni maelekezo ya mtume wetu. Wayusannu, inasuniwa, liman ghassala mayitan, kwa mtu mwenye kumkosha maiti, an yaghtasila, alafu yeye mwenyewe kukoga. Wa dalilu dhalika qauluhu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man ghasala mayitan falyaghtasil, aliyekosha maiti na yeye akoge kwanza. Rawahu Ahmad wa ashabu sunani wa hasanahu Tirmidhi, hadithi ya 993. Waswarfuhu anil wujubi au waswarafahu, hii amri hii imeondoshwa anil wujubi, kutoka katika ulazima, kwamba hii ni amri ya Bwana Mtume, mtu akimkosha maiti aende akakoge. Hili neno akakoge hapa ni amri, na amri siku zote yaktadhi alwujuba, na hasa amri ikitoka kwa mkubwa kwenda kwa aliyo wa chini. Amri ikitoka kwa wa chini kwenda kwa mkubwa inaitwa dua. Amri ikitoka kwa watu wanaolingana inaitwa amri hiyo kutakana watu kusaidiana. Sawa, ikitoka kwa Allah kuja kwetu inakuwa ni lazima. Ikitoka kwa Bwana Mtume kuja kwetu inakuwa ni lazima. Ikitoka kwetu sisi kwenda kwa Allah, hiyo inakuwa ni dua. Sawa, eh? Kama ukisema rabbi ghufirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'min, si ndio? Sasa rabbi ghufirli, neno ghufirli hii ni amri, lakini kwa sababu imetoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, hapa inaitwa fi'lu duai, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Tayib. Kwa hivyo inatoka amri hii katika uwajibu, inatolewa na nini? Kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya Bwana Mtume, laisa alaikum fi ghasli mayitikum ghuslun, hakuna wajibu juu lenu katika kuwaosha maiti zenu, hakuna wajibu wa josho, eh? Idha ghasaltumuhu, mnapomkosha huyo maiti wenu. Kwa hivyo sio lazima kukoga baada ya kumkosha maiti, lakini maelekezo ya Bwana Mtume yana nafasi kubwa sana, yana kheri nyingi sana, yana siri kubwa sana. Tunafahamiana? Ingekuwa amri ya kuvaa helmeti tungevaa sote, eh?
Tunaendelea, al-aghsalul mutaalliqatu, majosho yaliyofungamana bilhaji na utekelezaji wa ibada ya hija. Yako majosho ya sunna yaliyofungamana na utekelezaji wa ibada ya hija. Namba moja, alghuslu lilihrami bilhaji au lumra, ni sunna mtu kabla ya kuhirimia ibada ya hija akoge kwanza, alafu ajitie manukato, alafu ndiyo ahirimie. Wadaliluhu ma rawahu Tirmidhiyu 830 an Zaid ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu anhu annahu raa an-nabiyya, alimuona Bwana Mtume sallama tajarrada, akiepukana na nguo zake zile za kawaida, liihlalihi, kwa ajili ya kutaka kunyanyua sauti yake kuhirimia ibada ima ya hija au umra, lakini waghtasala, akakoga. Neno tajarrada liihlalihi ay nazaa thiyabahu, aliondosha zile nguo zake za kawaida, lilihrami, akavaa nguo zinazohusiana na mambo ya kuhirimia ibada ya hija au umra. Walihlalu, na hili neno ihlali, rafu sauti, ni kunyanyua sauti, bitalbia, kwa kuitika labbaika allahumma labbaika inda alihram, baada ya kuhirimia. Wayutlaku, huachiliwa hilo neno ihlal ala alihrami nafsihi, juu ya kule kuhirimia kwenyewe, nako wakati mwingine huitwa ihlal. Sawa. Na hata ule mwezi mdande unaitwa hilali. Kwa nini unaitwa hilali? Kwa sababu watu hunyanyua sauti kuelezana mwezi ule umeandama, mwezi ule ndio ukaitwa hilali. Sawa. Yasalunaka anil ahilla. Tunakwenda mahala pa pili, alghuslu lidukhuli Makkata, ni sunna mtu kukoga anayetaka kuingia katika mji wa Makka, mji wa Makka kwa maana ya alharam. Wa daliluhu anna ibna Umar radhiyallahu anhu kan la yaqdamu, alikuwa hafiki Makkata illa bata bidhi tuwa, isipokuwa analala hapo Dhi Tuwa, hata yusbiha, mpaka afike na asubuhi hapo, wayaghtasila, alafu anakoga, thumma yadkhula Makka naharan, kisha anaingia Makka wakati wa mchana. Wakana yadhkuru ani nabii sallam, na alikuwa anataja bwana mkubwa huyu analolifanya yeye ni kutoka kwa bwana mtume, annahu faalahu, kwamba bwana mtume alifanya hivyo. Lakini hili josho sisi kwetu linakuwa mashaka. Linakuwa mashaka kwa maana gani? Kama mmefikia Madina mahujaji, munakoga kwa ajili ya kuhirimia, iwe hija au umra, munakwenda kufanya hivyo kuhirimia Dhul Hulaifa. Mkitoka hapo mnaingia moja kwa moja Maka. Waliofika Maka kwa kupitia Maka, wakifika katika ndege huko, wanawaelekezwa na wenye uongozi wao katika ndege, hapa ni mahala pa kuhirimia, hirimieni. Tunahirimia ibada ya hija au umra tukiwa katika ndege. Ikiwezekana kama umepita Dubai, utakoga pale katika uwanja wa Dubai na unabadilisha nguo zako pale, unahirimia ukiwa ndani ya ndege. Kwa hivyo josho hili na mahala hapa wala mahujaji hawapajui. Usiongozane na taasisi ukaiambia taasisi yako nipelekeni mahala panapoitwa Bidhitua na mimi niende nikalale hapo. Sisi tunaokwenda sote hatupajui hapo.
Wenyewe wenye Maka yao. Sawa. Tukiendelea katika jim, alghuslu lilwuqufi biarafa, pia ni sunna kukoga mtu kwa ajili ya ile siku tukufu, siku adhim ya kuhudhuria katika viwanja vya Arafa katika mchana wa mwezi 9 min Dhulhijja, katika ule mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sasa mwezi 9 inasuniwa watu kwenda kuwapo eneo la Arafa. Kwa hivyo wakati wanatoka Mina ni sunna wakoge, waondoke pale hali ya kuwa wamekoga kwa nia hiyo ya kwenda kule Arafa. Lakini wakati mwingine siku hizi pia ni shida, mnaweza mkaamshwa usiku, haya watu basi tayari la kuelekea Arafa, mnakwenda kuswali swala ya asubuhi huko huko Arafa, mnabaki pale tena mpaka baada zawali, ndiyo inaingia huo waktul wuqufi. Tunafahamiana. Wadaliluhu anna Aliyan radhiyallahu anhu kana yaghtasilu yawma al-idaini wa yawma al-jum'a wa yawma Arafa wa idha arada an yuhrima, na alipokuwa anataka kuhirimia. Rawahu Shafi'i, hadithi ameirawi Imamu Shafi'i fi musnadihi, katika kitabu chake cha Al-Musnad maarufu Al-Umm, mjalladi wa 6, hadithi ya 107. Tayib, warawa Malik fil Muwatta'i an Nafi'i anna Abdallah ibn Umar radhiyallahu anhu kana yaghtasilu liihramihi, alikuwa anakoga kwa ajili ya kuhirimia kwake, kabla an yuhrima, kabla ya kuhirimia kwenyewe. Walidukhuli Maka, alikuwa anakoga kwa ajili ya kuingia mji mtukufu wa Maka. Waliukufihi ashiyata Arafa, na kwa kule kubaki kwake katika jioni ya Arafa, kwa maana ile siku ya kwenda kuwapo katika viwanja vya Arafa, anakoga Abdallah ibn Umar. Tano, alghuslu au heyo alghuslu liramyi ljimar, ni sunna kukoga ile siku ya kwenda kurembea katika zile jamarati thalatha, Siku ya kwanza ya mwezi 10, Jamratul Aqaba, unarembea vijiwe vyako 7, unarudi zako kambini, unapumzika. Kesho baada ya salati dhuhuri au baada ya zawali unakwenda kupiga majiwe yote matatu kwa mujibu wa maelekezo tuliyoelekezwa na wanawazuoni wetu. Sawa. Isipokuwa siku hizi kuna shengesha kule, kuna watu wanakwenda kurembea kabla zawali, asubuhi wanakwenda tena makundi kwa makundi. Wewe uliotoka Zanzibar ni mwana wa zuoni, usiende ukarembea kabla ya zawali kwa kuwakuta watu wengine wamekwenda, usifanye hivyo. Tumefahamiana? Kwa sababu sisi wakati mwingine tukiyaona mambo yanafanywa kule Maka au yanafanywa na watu mule msikiti wa Maka, basi huona hayo mambo yanakubalika tu kwa sababu yamefanywa kule. Kuna watu kule wanaokwenda hawajui chochote katika dini. Wewe uliotoka hapa mwana wa zuoni mkubwa, ushafahamu eh? Ehe.